Umoja wa Jamii ya Waluhya kutokamana na taarifa ambayo tutakuelezea hapo baadaye, lakini cha msingi zaidi ni matukio ya hivi karibuni kuhusiana na ile sheria ambayo sasa imekuwa sheria ya nyumba za bei ya chini zaidi, na tunaangazia hapa ni vipi Mkenya ataweza kufaidi na hasa ina mshiko gani kwa taifa la Kenya kusonga mbele. Tutakuwa na wageni wangu hapa wawili, mmoja tayari amefika ambaye ni mwanasheria John Swaka, asante sana kwa kuweza kufika. Alafu baadaye tutakuwa tunawasiliana vile vile na mbunge kutoka maeneo ya Sirisia kama sijasahau, ambaye ni John Waluke ambaye naarifiwa kwamba yuko njiani kuja hapa studio, pia tutakuwa na yeye kuzungumzia masuala haya. Lakini asante sana kaka John, na siku nyingi sana zimepita isee, hatujawasiliana, lakini natumai mzima.
Kweli kabisa Bwana Ali Manzu. Niko mzima kabisa.
Nafurahi sana kukuona na karibu studio.
Asante. Ndio.
Mheshimiwa Rais sasa anajipiga kifua nitasema, maanake jana si kawaida katika matukio ya kuidhinisha miswada ambayo sasa inakuwa sheria kutiwa saini, mara nyingi huwa haiti wanahabari, lakini jana ni kama ilikuwa ni sherehe kubwa.
Ndio.
Tuliitwa pale kwenda kushuhudia na kwenda kuelezea Wakenya kile ambacho kiliweza kutiwa saini pale. Aliweza kuzungumzia manufaa yake. Leo tuache tuangazie haya baadhi ya mambo ambayo amezungumzia, lakini cha msingi kwanza tuangazie hii sheria itamfaidi vipi mwananchi. Mimi kwanza kama Ali Manzu, ama tuseme yule mama mboga ambaye alimpigia kura Mheshimiwa Rais, atafaidika vipi na hii sheria, kuanzia makato yake yale asilimia 1.5 mpaka mwisho atapewa ufunguo na kuingia katika kibanda chake.
Asante sana. Asante kweli. Jana kweli tumeshuhudia rais akiwa na msisimuko kabisa, akiwa na furaha akisema kwamba bunge zote mbili zimeidhinisha, seneti na lile la National Assembly wameidhinisha wakasema kwamba iwe ni sheria. So akatia sahihi na akawa anasema kwamba itamfaidi Mkenya. Kweli kuna mawili ama matatu. Ni kweli sote tuwafahamu kwamba ni jambo muhimu ama jambo mzuri kwamba kila Mkenya aweze kujimudu na nyumba yake, na ni katika hali ya kunawiri, na katika ile manifesto ya Kenya Kwanza walikuwa wamesema kwamba hayo ni mambo ambayo yataangazia. Lakini changamoto imekuwa ni vipi ama ni mambo hayo ama lengo hilo watawezaje kulifikia? Hapo imekuwa ni shida, kwa maana unapotazama ile sheria sasa inasema kwamba watakatwa 1.5 ya salary na yule mwajiri wako pia naye akatwe, ataongezea.
Ataongeza.
Sasa hivi kwamba itakuwa inakatwa polepole hadi wakati ambapo utapata ile nyumba. Ni muda, ni sio jambo ambalo litafanyika kwa siku moja ama wiki ama mwezi.
Nadhani katika ile miaka 5 ambayo imejiwekea serikali kupitia manifesto yake itaweza kuwafikia hili?
Nafikiria ni lazima tuwe wazi kwamba haitawezekana, na nafikiri jambo ambalo serikali inajaribu kufanya ni kwamba labda baada ya kulianzisha, labda successive governments ikiwa wataweza kuwa na maono sawia, kisha basi watajaribu kusukuma hivi kwamba waweze kutimiza, lakini kwa miaka 3 ambayo imebaki ama miaka 4 hawezi wakawa wamefanya yoyote, kwa maana sote tuwafahamu mambo ya ujenzi na sote tuwafahamu ikiwa ni ile pilika pilika ya kukatwa kila mwezi hadi ifikie kile kiwango ambacho kitafanya Mkenya aweze kumiliki ile nyumba, itachukua muda kidogo. Ndio.
Tunafahamu kwamba kwa sasa kuna miradi ambayo inayoendelea ya ujenzi wa hizi nyumba hapa Nairobi, Nakuru, sehemu za Kakamega pia naona pia wameweza kupata mahali sehemu za pwani pale pia ambapo wanataka kusimamisha mradi kama huu. Hii sababu ya kwamba tunaanzisha miradi kwa sababu ya kuajiri ina mshiko wowote? Manake tu hapa tukizungumzia masuala ya kuajiri, ndiyo kazi itapatikana, lakini kwa muda gani?
Yeah, serikali inajaribu kupeana hiyo mada kwamba Wakenya wanapata ajira pale. Unapotazama ile ajira ya mjengo ambayo serikali inazungumzia kidogo, kwanza haifaidi Wakenya wote, cha pili ni ya muda mfupi, na cha tatu ni kwamba unapata kwamba ni wale watu labda wana maarifa ya ujenzi Na kufanya mambo kama hayo ambao watazingatiwa kufanya kazi ile. Kwa hiyo unapata kwamba Wakenya wengine wote ambao hawako katika itikadi ile hawapati hiyo fursa. Cha msingi ni sharti tueleze Wakenya kwamba japokuwa ama licha ya kuweza kuwapatia Wakenya fulani kazi, kwamba project hii ama kauli hii ya ujenzi wa manyumba itawafaidi Wakenya wote kwa ujumla.
Ndio.
Ni sharti ujue kwamba serikali exist kwa ajili ya mtu mmoja mawili ama kwa kitengo fulani cha Wakenya. Ni sharti tuweze kueleza Wakenya kwamba mpango huu wa nyumba affordable ama nyumba ambazo Wakenya zajimudu ni mpango ambao utafikia Kenya kona zote za nchi hii. Hapo tutakuwa tumefaidi Wakenya. Ndio.
Nafahamu kwamba serikali imekuja na mpango huu ambao una faida yake kwa mwananchi, lakini Swaka, unadhani taarifa imewafikia mwananchi vile inavyohitajika unaposema kwamba tutakutoza ushuru wa 1.5% wakati ambapo tuna tatizo hivi sasa la uchumi hapa nchini Kenya, wakati ambapo kuna matatizo mengi zaidi yaliyotokana na gharama ya maisha na la msingi zaidi tatizo la idadi ya watu, ajira. Unaona, sio wengi ambao wameajiriwa. Vipi tunaweza afikia hii threshold ya kuhakikisha kwamba yule Mkenya ambaye ameahidiwa kwamba atapata haya makazi pia yumo katika mkumbo ule kwamba atakuwa na matozo yake fulani anatoa?
Cha msingi ni kufahamu ya kwamba swala la ujenzi wa manyumba na kupatia Wakenya manyumba sio swala ambalo serikali ingeipa ubao mbele. Kwa maana Mkenya wa kawaida pale mashinani, kile kitu ambacho analilia ni gharama ya maisha.
Ndio.
Analilia mambo ya vyakula vya kila siku, mambo ya mafuta na mambo ya kujimudu kimaisha. Na tunazungumza kuhusu maisha ya kila siku.
Ndio.
Mambo ama mswada wa nyumba ama mpango wa nyumba ni jambo ambalo litakuja baadaye kabisa. Lakini Mkenya wa kawaida anasumbuka na mambo ya kila siku. Kila siku ni mambo ya bus fare, ni mambo ya vyakula vya kila siku, ni mambo ya watoto kusoma, ni mambo ya ajira jinsi ambavyo umezungumzia. Kwa hivyo kitu cha msingi hivi sasa tunapozungumza ni je, Mkenya kawaida atawezaje kuweza kupandisha maisha yake, kuweza kujimudu katika hali ya kila siku kabla tujafikia kwa mambo ya kumiliki nyumba. Ndio.
Hatupingi, ni jambo zuri hili, lakini unadhani Swaka limekuja wakati ambao unaofaa, kwamba ni mradi ambao utakaowasaidia Wakenya kama ilivyonakiliwa katika manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza?
Una kama wakati huu tukipata Wakenya wakipata habari ama announcement kwamba bei ya mafuta imeshuka, bei ya vyakula imeshuka, serikali imeweza kufanya mikakati na Wakenya milioni 3-4 wanaenda kuajiriwa hivyo hapo kesho. Hayo ndo mambo ambayo Wakenya wanataka kusikia, kwa maana ni mambo ambayo yamewakaba.
Wanataka kusikia kweli.
Lakini leo hii kuna mtu yuko 55 ama 60 karibu retire, nyumba hiyo kweli unapata huenda isiwe na faida sana. Na tena unapotazama yale ambayo mahakama ilikuwa imesema, kwa nini mnafungia nje wale ambao hawaja andikwa kazi kwenye serikali? Don't be discriminative, leta wote wajumuishe.
Ndani. Ndio.
Hata unapowajumuisha bado unapata kwamba jambo ama swala hili sio swala ambalo limewakumba Wakenya hivi sasa. Hivi sasa tuna matatizo kama nchi. Ukiangalia bei ya dola, ukiangalia uchumi, ukiangalia hali ya kujikimu maisha kila siku inazidi kuwakaba Wakenya. Kwa hivyo ikiwa hayo yangekuwa resolved ama yangeweza kupata afueni kwa Mkenya, then Mkenya atakuwa tayari kumiliki hizo nyumba.
Lakini hauoni kwamba serikali imejaribu? Ukiangalia katika siku chache zilizopita, mafuta bei yake imeshuka, ingawa hatujajua kama anaweza kuidhibiti kwa muda. Ukija kwenye sarafu ya dola, sarafu za kigeni pia unakuta kidogo wamejaribu kudhibiti, dola imeshuka na kadhalika na vitu vingine. Huoni hii kana kwamba tunaelekea kule kuleta ile afueni ambayo mwananchi anataka?
Tukubali afueni hiyo tuwaiona, lakini lazima jinsi ambavyo umesema, Je, tutaidhibiti ama tutaidhibiti? Kwa maana tumekuwa hapo awali, mafuta inashuka kidogo, inapanda, inashuka, inapanda. Tumekuwa katika hiyo hali ya shike nishike, lakini ikiwa tuta maintain hiyo stream kusema kwamba jinsi imeshuka na shilingi 7, next announcement ambayo imeshuka sasa na shilingi 10, imeshuka shilingi 20, hapo Mkenya ataanza kusikia ile afueni. Lakini tunapozungumza hivi hivi sasa, Mkenya bado hajasikia hiyo afueni.
Aha. Nakumbuka mwezi wa Disemba pale ama mwanzo wa mwaka huu kama sijakosea, tulikuwa na Mheshimiwa Rais katika Ikulu kwenye mojawapo ya mahojiano ambayo tulifanya, na baada ya hapo tulikuwa na kikao na yeye, akaniambia, Ali, wajua huu mradi siku moja utakuja ufurahia. Nikamwambia, lakini Mheshimiwa Rais, hatuja upinga, tunataka kuona mbinu ambazo mtazotumia ili Mkenya ataweza kufaidi. Akaendelea kusema kwamba kuanzia mwezi wa 4 tunatazamia kupeana ufunguo wa kwanza kwa mwananchi wa Kenya ambaye atakuwa anamiliki nyumba ile. Tunangoja hilo kuona ni nani atakayemiliki, je, ni mama mboga ama ni mfanyikazi wa serikali? Lakini yote haya ni kumaanisha kwamba serikali imejizatiti na kujitolea kuhakikisha kwamba swala la nyumba kwa wakazi wake, yani lile pengo lililopo la umiliki linazibwa. Lakini huu mfumo unaotumiwa Swaka, unadhani ni sawa na unaendana na wakati? Kwa sababu Wakenya bado, narudia pale pale, kuna baadhi hawaelewi kwamba hiki kima ambacho tutakachotoa kama matozo ni cha muda gani na baada ya muda gani mimi nitapewa umiliki wa nyumba kama hii.
Kabisa, Wakenya wajiuliza maswali mengi, maana hatujapata mpango hafifu jinsi ambavyo serikali inapanga kutembeza mradi huu hadi wakati ambapo Mkenya wa kwanza, wa pili na watatu wataweza kumiliki zile nyumba. Yale mambo ambayo unasikia kwenye vyombo vya habari na kutoka kwa wanasiasa ni kwamba mradi huu ni mzuri, Wakenya watanufaika, lakini zile hatua ambazo serikali itachukua ni kwamba Mkenya ashirikishwe, aelewe na ajue kwamba tutatumia mfumo huu kufika pale.
Ndio.
Bado kidogo utasema kwamba havieleweki.
Mwisho kabisa tu, kabla tuachane na swala hili la makazi ya bei nafuu, ni wazo zuri, tutasema sheria ishapitishwa hivi sasa, Wakenya wataanza kutozwa ushuru huu kuanzia mwezi huu kulingana na rais jana alivyozungumza. Iwapo Wakenya hawafurahishwi na namna hii sheria inavyokwenda, labda imewabana zaidi, imewafinya zaidi, je, kuna mikakati labda ya kuhakikisha kwamba tunarudisha hii sheria na tunaitoa?
Hakuna sheria ambayo imeandikwa kwenye jiwe, kwa kimombo unasema it's not cast in stone.
Ndio.
Sheria inakubali kitu ambacho tunaita review. Review ni kutazama tena, kuchunguza tena na kuangalia, je, ni wapi ambapo tunaweza fanya utofauti ama marekebisho hivi kwamba tutatue kitu fulani.
Aha. Aha.
Na kwa hivyo sio kwamba tu kwamba wamepitisha na rais ametia sahihi kwamba ni sheria kwamba sasa hakuna kugeuka. Lo, hata katiba yenyewe inaweza geuzwa kupitia kwa referendum ama kura maoni na mambo kama hayo. Kwa hivyo hakuna sheria tuliyonayo kwenye nchi hii ambayo haiwezi kabisa kamwe ikabadilishwa. Kwa hivyo ikiwa tufika mahali na ionekane wazi kwamba sheria hii jinsi ilivyobuniwa ama jinsi ilivyotiwa sahihi ina hali ya mshike mshike na Mkenya kawaida anasumbuka, inambana, basi mtu yeyote anaweza enda pale kwenye mahakama through public interest litigation na aseme kwamba tungependa mahakama itazamie sheria hii tena kwa upya.
Yaani inambana zaidi Mkenya kulingana na fedha. Aha. Aha. So kutazamia ni labda kuifanyia marekebisho ama anaweza peana wazo pia labda Mkenya yule kwamba itolewe mara moja.
Anaweza ipinga kabisa, na ikiwa of course upande wa serikali utapewa nafasi wa kujitetea na kueleza mahakama ikiwa wako tayari kubadilisha kipengele ama wanakataa kabisa, ama katika hali ya kesi ya kawaida lazima pande zote mbili zisikizwe, na hapo uamuzi utaachiwa mahakama.
Aha.
Lakini jinsi ambavyo tulisema, upande wote ambao utahisi kwamba hatujafurahishwa, una haki ya kukata rufaa na kuendelea mbele. Tena tunaweza subject pale kwenye mahakama ya upeo for advisory.
Aha.
Maana Supreme Court ina uwezo wa kutoa mwongozo ama ushauri kuhusu sheria tata.
Ushauri. Aha. Tutarajie hilo, maanake sasa ishafanywa sheria.
Lazima Wakenya kawaida, lazima watu waende kotini.
Safi kabisa, tuachane na masuala ya hii sheria.
Yeah.
Tayari imepitishwa, mtazamaji, labda kukufahamisha tu, iwapo wewe ni mfanyikazi na unapata mshahara wako kila mwezi, sasa itakulazimu ukatwe 1.5% ya mshahara wako. Hizi fedha zinaingizwa katika lile kapu la kuhakikisha kwamba mpango huu wa nyumba ama makazi ya bei nafuu unafanikishwa. Mbinu ambazo zitakazotumika kuhakikisha kwamba wewe ambaye ni mtoza ushuru utapokea, hapo kidogo panahitaji ufahamu zaidi, maanake kuna Wakenya wengi kama alivyosema kwamba hawana uelewa wa haya mambo. Kwa hiyo iwapo wangetoka zaidi, ni kitu labda kimepitishwa haraka haraka, watoke zaidi na watoe ufahamu huu, itakuwa ni vyema zaidi. Tatizo lingine ambalo tulilonalo, ama wacha kwenye hilo tatizo kwanza, baba anakwenda kuwa mwenyekiti kule katika commission ile ya AU, na ni kama vizingiti vimetolewa tolewa hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Mpaka Jumapili wiki jana kulikuwa kuna lile swala la jinsia, waliweka ile kadi wakisema kwamba lazima swala la jinsia iangaliwe, lakini sasa ni kana kwamba limetolewa, na mpaka leo ni kana kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki huenda akapewa fursa. Ni wazi kwamba Februari mwaka ujao baba atakuwa katika kiti kile. Hebu tuelezee mtazamo wako kuhusiana na hii safari ya baba kuanzia kwenye siasa. Sasa ni kama hatutoka kwenye siasa za Kenya.
Ni sharti tukubali. Sharti tukubali kama Wakenya kwamba baba amechangia sana kwenye landscape ya siasa ya Kenya na mfumo wa siasa ambayo iko hapa kwenye nchi ya Kenya inamzunguka baba.
Ndio.
Either Wamalwa kijana, our former vice president, alisema Kenya hii ina mambo mawili kisiasa. Kuna Raila phobia na Raila mania.
Ndio.
Kuna wale wampenda baba zaidi na kuna wale wanatishika kidogo na wampendi hata kamwe. Kwa hivyo unapata kwamba baba ni enigma katika siasa ya Kenya. Umpende usimpende, furahie usimfurahie, ni amekuwa ni mtu ambaye ametambulika sana kwenye siasa ya hapa Kenya na hata Afrika na dunia mzima, lakini haswa hususan hapa Kenya.
Kweli.
Na kwa hivyo tumeona safari yake akiwa chama tofauti hadi akaja kwenye Ford, akaingia kwenye ile chama yake akiresign Lang'ata pale, akitoka kwenye kiti cha ubunge cha Lang'ata akiwania kwa chama chake akitoka Ford Kenya. Tumemwona hivyo akifanya mambo hayo yote na amepigania urais ama amewania urais karibu mara 5, na tumemwona akienda kwenye mahakama kadha wa kadha, tumemwona akifanya maandamano na ameonekana akifanya mambo mengi sana kwenye ulingo wa kisiasa.
Ndio.
Hivi sasa unapotazamia umri wake na yale yote amefanya ama amechangia kwenye siasa nchi hii, sifikiri kuna lingine jipya ambalo hajafanya ama ambalo anaweza akatekeleza. Nafikiri ni wakati mwafaka kabisa wake sasa, wakiwa baba mkuu, kama kuna terminology ya baba mkuu, sasa awe zaidi ya nchi, sasa aende kwenye ulingo wa continent ama bara la Afrika, hivi kwamba peane ule uongozi wake na maarifa yake anapotoka kwenye ulingo wa kisiasa wa Kenya kwa ustadi na kwa wema.
Zaidi ya taifa, rubaa za kimataifa.
Kwa maana unapotazama sasa ni wakati wa kukuza wengine.
Hapo kwa kukuza swaka tutakuja, lakini kwanza tubakie na hili hili la baba. Nakumbuka pia wakati mmoja tulikuwa na maongezi naye kwake, na akanambia ana maono mazuri. Kwanza acha nikwambie, kama mwanahabari nilimuona kwamba ana maono mazuri ya kulitengeneza bara la Afrika kwa mtazamo ambao mabara mengine kama Asia, Marekani wataonea wivu bara la Afrika. Alinitajia masuala ya rasilimali ambazo ziko na uwezo wa kulileta bara la Afrika kuwa juu zaidi. Wakati huo tukizungumza naye, nafikiri pia ni mapema mwaka huu, hatukuwa na mawazo kwamba ataingia katika ile kamisheni ya AU. Lakini hivi sasa namuona kidogo nimeweza kumwelewa kama kijana mwanasiasa ambaye anaangalia masuala, kijana ambaye mwanahabari anaangalia masuala ya siasa. Lakini kwa upande mwingine Kwa vizazi ambavyo vimekuja hivi sasa, kwa wafuasi wake sugu ambao wamekuja nao, ukiangalia uchaguzi uliopita 2022 kulikuwa na mtazamo tofauti kwamba huyu ndo alikuwa rais wetu, lakini kama ameibiwa. Hawa vizazi vyote hivi sasa, nani atawashika mkono? Baba amewatoka. Unaona?
Kweli kabisa. Kuna hilo wazo na jinsi ambavyo lilivyoanza nilisema kwamba baba hawezi akawa hapo milele, na hata ikiwa angekuwa rais, hakuna rais ambaye ana uwezo wa kuongoza milele.
Ndio.
Kila rais, unapotazama Marekani, you can only do two terms, miaka 4 4. Basi katika kisiasa yetu ama katika katiba yetu one term ni miaka 5, mingine miaka 5, basi hata upendo namna gani hauwezi ukarejea. Kwa hivyo ni sharti tufahamu kwamba kuna mwanzo na kuna mwisho wa kila kitu. Kwa hivyo ikiwa baba alijitosa kwenye ulingo wa kisiasa hapa Kenya, ametenda yale ambayo angeweza kutenda. Amepigania Wakenya wa kawaida, amepigania demokrasia, amepigania katiba. Hivi kwamba ameweka structures ama misingi ambayo viongozi, wanasiasa na Wakenya wote ikiwa watavizingatia, Kenya hii bado inaweza kunawiri. Na kwa hivyo hatuhitaji kusema kwamba bila Baba Raila Odinga kuwepo, sasa siasa ya Kenya itakuwa duni. Lazima tufahamu kwamba baba alipokuwa hapa hivi sasa bado alipo, alipigania nchi hii, akapigania katiba, akapigania masheria za nchi hii na demokrasia. Hivi sasa kama katiba ya 2010 alikuwa kwa mstari wa mbele. Na unapotazamia the provisions ya hiyo katiba ndio inafanya ama inaelekeza hata upigaji wa kura, usabiji wa kura, mtangazaji, je, rais anaapishwa siku gani, itakuwaje? Vitu hivyo vyote amehakikisha kwamba viliwekwa pale kwenye sheria. Na kwa sasa hivi ni sharti tujue kwamba wanasiasa wengine ambao sasa walikuwa wanamuiga, wanamfuata, wanafanya nini, wakati wao wa kutumia zile structures ama ile sheria ama maadili ambayo baba aliweza kupigania na kuweka pale kunawiri katika ulingo wa kisiasa na kupeleka hii Kenya mbele.
Ndio. Sasa kwenye lile swala la ukuzaji wa wanasiasa, nadhani kuna mahali wanasiasa wanakosa kufanya vizuri. Manake mimi kama mwanahabari, unajua unapokuwa mzazi lazima umkuze mwanao pia, umnacha kwa njia ambayo wewe mwenyewe utasema amefanya bora zaidi yangu mimi. Kwa nini wanasiasa wanashindwa kuchukua wanasiasa wenzao na kuwasaidia kufika kiwango fulani?
Sharti tufahamu ya kwamba mambo ya siasa wanasema hivi kwamba hakuna permanent friend na hakuna permanent enemy kwa siasa.
Ndio.
So shida ambayo tulionayo leo hii ni kwamba wanasiasa kidogo vigeugeu.
Aha.
So kupata mtu ambaye utatembea naye hadi mwisho inakuwa ni changamoto. Kwa maana unapotazama hata ulingo wa kisiasa wetu utaona kwamba kila wakati kuna kura, kuna miundo tofauti, kuna vyama tofauti vinabuniwa, kuna miavuli tofauti vinabuniwa.
Ndio. Vyama tofauti tofauti.
Kwa hivyo unapata kwamba leo hii nilikuwa na Ali Maanzo, najaribu kumleta Ali Maanzo aone yale naona, lakini kidogo kwa ajili ya mabadiliko ya siasa, Ali Maanzo anatoka kwa mwavuli wangu anaingia kwa mwavuli mwingine.
Maslahi.
Hivi sasa vyama vimekuwa ni kama vehicles ama njia ya kupata uongozi. Ikiwa tuko kwa wave ya ODM, ikiwa tuko kwa wave ya UDA, ikiwa tuko kwa wave ya KANU, watu watabadilika, wajaribu kuingia kwenye hizo chama, wajaribu kuingia kwenye hizo miavuli, lakini wanapopata huo uongozi unapata kwamba miaka 5 ambayo inafuata watakuwa wamebadilika kuingia kwenye mwavuli mwingine ambao unaonekana kuegemea kwenye ushindi.
Mwingine tofauti.
Kwa hivyo imekuwa ngumu kidogo kuweza kuelekeza wanasiasa chini ya mwavuli, especially ikiwa ni upande wa opposition.
Aha. Vyema kabisa mtazamaji, unaendelea kutazama Jarida Mjadala hapa unaozungumza masuala ya siasa ibuka, na vile vile tunapozungumzia masuala ya Mheshimiwa Raila Odinga kung'ang'ania ile nafasi katika kamisheni ile ya AU, tunaarifiwa vile vile bunge la EALA, mtazamaji, limekuwa likiendelea na vikao vyake hapa jijini Nairobi, na nadhani leo ama kesho ndo watakuwa wanakamilisha vikao hivyo. Walianza mapema mwezi huu, na hii leo mjadala ambao wanaozungumzia ni kuhusiana na hii kamisheni, hii nafasi ya wenyekiti wa kamisheni, ambapo bunge la EALA linasukuma kuwe na wawaniaji wawili ambao watakaoshindana.
Baadaye tutakuelezea kunaendelea nini, maanake kikao chenyewe kinaendelea hivi sasa katika majengo ya bunge hapa jijini Nairobi. Tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea pia tutaangazia masuala mengine ibuka wiki hii. Kwa mfano, kumekuwa vile vile na tatizo hili la pombe haramu na tumeona kunafanywa kampeni mbalimbali. Je, kampeni hizi zina faida yoyote? Je, tukiangazia katika masuala ya sera, je, sera zilizoko hivi sasa zinasaidia katika vita dhidi ya pombe haramu na hata mihadarati kusambaa katika jamii? Na vile vile tutajaribu kuangalia, je, huu muungano wa Waluhya unawezekana?